Jumamosi tulivu kabisa tarehe 23 mwezi wa 11 2019, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Uhuru kweli daima, lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema hatima ya Aussems kwa Msauzi, bodi kupitia uchunguzi wa mambo mbalimbali akiwemo kocha. Kilimanjaro Queens mzigoni leo, habari kamili katika ukurasa wa 13. Na habari nyingine nasema Neymar fiti kuikabili lile. Habari nyingine katika gazeti nasema Yanga yawapigisha kwata maafande. Yanga yawapigisha kwata maafande wa JKT Tanzania. Nusu fainali ya kibabe CECAFA leo, Shime atamba kuendeleza dozi. Ni gazeti la Uhuru kweli daima, na gazeti jingine gazeti Mtanzania lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga mwendo ule ule. Kagera Sugar nayo haishikiki, yaigonga Lipuli na kukamata uongozi VPL. Pochettino aacha ujumbe mzito Tottenham. Ujumbe gani huo? Basi nunua gazeti lako ili ujisomee katika ukurasa wa 23. Na gazeti jingine gazeti Habari Leo lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema kasi ya Yanga inatisha. Kili Queens kuikabili Uganda kiaina leo. Na Mkwasa asikitishwa na Molinga. Kwa lipi? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Bai aenziwa riadha kimataifa. TID ataja wasanii wabovu. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga ni mchaka mchaka, Simba yashushwa kileleni, Molinga, Sibomana, Balinya wafanya kweli, huku Kagera Sugar sasa ikikalia usukani. Na habari nyingine nasema Simba Sports Club Ruvu Shooting ni vita, Ceballos nje mwezi, Kolasinac naye ni shida. Ni gazeti Nipashe. Na gazeti jingine gazeti Mwananchi lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema ligi kuu Yanga raha tupu, Kagera ni noma, Kili Queens kanyaga twende finali CECAFA. Na habari nyingine nasema kocha Aussems atikisa kambi ya Simba. Gazeti Mwanaspoti lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga kumenoga, waleteni hao Simba, Mkwasa azidi kutakata, nyota wavuna noti, watu wamenuna. Katika gazeti hili kuna matokeo yale ambayo yameweza kutokea baada ya michezo 6 kupigwa hapo jana. Na habari nyingine nasema Kagera noma Namungo yapigwa. Kilimanjaro Queens wachapeni fasta hao Waganda. Mourinho kurusha karata ya kibabe EPL leo ikiwa ni Premier League ambapo Man City watacheza na Chelsea. Habari nyingine katika gazeti nasema Aussems awaaga mastaa Msimbazi, awachomoa wajibu Mkude kikosini. Gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele na katika ukurasa wa mwisho unapambwa na habari kubwa inasema kama Zari Mourinho kulamba paundi milioni 2 top 4. Tetesi za mastaa juu katika ukurasa wa 9, Mourinho ataka kumvuta Zlatan Ibrahimovic Tottenham. Gazeti la mwisho kwa siku ya leo Jumamosi ni gazeti Champion likipambwa na habari kubwa inasema Yanga wanauliza mnasikia au tuongeze sauti? Yaipiga JKT Tanzania bao 3 safi, Molinga kama kawa na mabao ya kideoni. GSM wawamwagia wachezaji milioni 10 wakichapa Simba milioni 50 yao. Rasmi Aussems bye bye, mechi yake ya mwisho kukaa benchi leo. Man City versus Chelsea ubabe ubabe tu. Ni leo Jumamosi saa 2:30 usiku. Mechi ya kibabe hiyo. Na habari nyingine nasema Kagere hawawahi Ruvu Shooting. Ni gazeti la Champion likihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumamosi tarehe 23 mwezi wa 11 2019. Kabla basi ya kuondoka, tazame zile katuni katika magazeti haya ya michezo, ambapo tuna katuni moja tu ya Mzee Baba, ambapo Mzee Baba hapa yuko na jamaa yake. Huyu jamaa anamwambia jana sija kuona klabu. Mzee Baba anasema nililala. Basi jamaa anamwambiaje, da umekosa uhondo maana moto uliwaka. Mzee Baba anajibu anasema wacha we. Basi endelea anasema da, kwa hiyo klabu yote iliungua au zimamoto waliwahi? Jamaa kabaki anashangaa sema wa wapi wewe? Basi katuni ya Mzee Baba ndio inahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumamosi tarehe 23 mwezi wa 11 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo na burudani, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana, Jumamosi njema.